Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi bwana.
Yep, amerudi tena.
Mange Kimambi anatusanua kuhusiana na issue ambayo jana niliweza kuwaletea mwenyewe. By the way, nilikuwa peke yangu. Watu wakawa wanaulizana kwamba mwenzako yuko wapi?
Yeah, okay. Mbona uko peke yako?
Yaani nikasema mimi ameenda kwa mke wake.
Majukumu mengi. So unajua sisi ambao tuna wake kidogo, wakati mwingine inabidi uwahi kuwa karibu na familia. Mapema sana na mtoto ili akuone sikusahau, maana kiasi kuona umechelewa. Sasa kwamba baba mwana ni wewe kweli? Kumbe ni wewe. Inabidi uende mapema wakati mwingine mtoto akuone.
Kweli.
Yep.
Bwana, iko hivi kwa issue ambayo jana ilikuwa inaendelea kwamba Hamisa pamoja na Rayvanny wameshikiliwa na mikono ya polisi.
Na Rayvanny.
Kwa kweli hiyo issue mpaka sasa hivi bado inaendelea na Mange Kimambi ameweza kutujuza hapa habari nyingine bwana, kuhusiana na kipi sasa ambacho kinaendelea, kwa sababu jana huo huo usiku baada ya kuwataarifu nikapita kwenye peji ya Sallam SK nikakuta ameposti wimbo wa Rayvanny na kusema kwamba huu ndio wimbo ambao uko namba 1 on trending, unasumbua kitaa sijui nini.
Okay. Rayvanny Boy.
Watu wakasema kumbe kwa inavyoonekana ni kwamba ameachiwa au vipi?
Ameachiwa mshikaji.
Lakini kwa tetesi tetesi za chini chini ambazo zilikuwepo ni kwamba Rayvanny walishikiliwa lakini wakaachiwa pia.
Wameachiwa, okay.
Sasa vipi kuhusiana na Hamisa? Hamisa ndo Mange Kimambi sasa kaleta pia taarifa hiyo kuhusiana sasa na Hamisa yeye imekuwaje, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Hamisa yeye ndo alimtumia nani?
Kuhusiana na Hamisa yuko wapi?
Alimtumia barua Kajala kwamba aweze kufanyaje, barua tena kutoka kwa mwanasheria au sio?
Kajala. Okay. Yeah.
Kwamba aweze kufuta kile kitu ambacho kinamchafua kwenye ile post yake Kajala ambayo aliposti na kusema kwamba Hamisa ndo chanzo cha yote.
Kweli.
Na lakini sasa ikaja ikapinduka tena, Hamisa tena akapigwa ndani.
Yeah.
Sasa watu hapo wakaanza kujiuliza kwa ina maana Kajala amemshinda Hamisa na nini na vitu kama vile.
Okay.
Mange Kimambi amekuja kupitia akaunti yake Instagram na kusema kwamba mliokuwa mkiwaza sana kuhusiana na Hamisa tayari kashatoka Oysterbay na yuko zake home. Mange Kimambi kwa nini anajua hizi taarifa? Kwa sababu yeye ni mtu wa karibu sana na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. Kweli.
Ukizungumzia moja kati ya watu ambao wanamfagilia sana Hamisa Mobetto, basi huwezi kuacha kumtaja Mange Kimambi. Kwa anasema kwamba kwa mliokuwa mnawaza sana kuhusiana na Hamisa, basi msijali, kashatoka Oysterbay kituo cha polisi na yuko zake home.
Yeah, sure.
Akasema ila da Kajala, matatizo yote haya ambayo umempa Hamisa aisee ni mbaya mno, yote hiyo ni yeye kujivua. Anasema halafu da, kuna habari kubwa nimepewa hapa, nawaza jinsi gani ya kuziweka, maana sijaelewa bado. Zitamsaidia nani na zitamkandamiza nani? Kwa kuna habari nyingine.
Kwa kuna kitu kipya kingine.
Kuna kitu kipya kingine. Na hizo habari anasema kwamba hajui sasa zitamsaidia nani na zitamkandamiza nani. Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Kwa hiyo habari atakuwa amepewa na nani? Amepewa na
Sijaelewa sasa hapo ni kwanza inamhusu nani yani? Kwa sababu nakwambia inamkandamiza kuna mtu ambaye yani kuna mtu mmoja anaweza kalia upande wake au mwingine.
hajui.
Sasa nani sasa issue gani tena hiyo?
Naona hapa J Modako akaja akasema da, afadhali bwana Hamisa wetu katoka. Kwa maana kwamba mbona kama vielelezo vya Hamisa vinamtetea, imekuwaje tena afike tena huko kote? Mwingine akasema kwamba silibidi akahojiwe. Mange Kimambi akaja akasema kwamba silibidi sasa akahojiwe.
Kahojiwe.
Maana yule Kajala alimuingiza mwenyewe kwenye kesi. Huyo hapa akaja akasema kwamba da Mange, kuna mchezo tunaanza Jumatatu, kila siku 3,000 tatu nikuweke na wewe.
Watu wa utani.
Kikoba. Hata vikoba. Sasa kwamba yani katoto kadogo kama Paula kameleta majanga makubwa hivi. Da, kwa kweli kanatakiwa kaandikwe kwenye vitabu vya kihistoria ya Tanzania.
Kizembe tu jamani. Yani aandikwe kwamba alifanyaje, aliharibu wasanii kadhaa, aliwachanganya.
Namba katoto kadogo.
Wakina Harmonize wakavurugika, Rayvanny, Hamisa na watu wengine wakina Babu Tale.
Sasa kwamba yani sijui ni kwa nini wanamuonea huyu dada wa watu. Wanamuonea sana Hamisa. Anasema kwamba yani kila baya eti ni yeye tu. Na wamkome kwa kweli. Kazaliwa naye pia, hajatokea tu shinani.
Da.
Kwa maana yeye ana ndugu, ana familia, nini kila kitu.
Pia
Kwa hiyo wamkome.
Sasa kwamba ndo aache sasa kiherehere cha kutoa watoto wa watu out bwana, wakati na yeye ana wake. Kwa sasa kwamba this time tunakosa nauli sio bando. Kwamba this time tunakosa
watu watakosa nauli, lakini bando mtu anaomba nitumie hela bando basi, sio tena hela ya nauli.
Sasa kwamba vipi na Rayvanny kashatoka au bado kapakatwa na manyampara? Sasa kwamba sema wewe unampenda sana Hamisa Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba weka tu tutajua wenyewe hiyo habari inamkandamiza nani na inamuhusu nani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwingine akasema kwamba mrembo kaachiwa, da nimefurahi sana. Kwa sasa kwamba wewe tupe tu hiyo habari tutawakandamiza wenyewe. Kwa sasa kwamba tupe dada kabla hatujalala au tukeshe tu tunasubiria. Watu wanataka ubuyu.
Watu wanataka wajue ni nini kinachoendelea. So unajua Mange Kimambi wanamwambia ni mtu ambaye fulani ana taarifa konki. Kwa akisema izilete basi watu watasema mbona hiki tena kimekuwa hivi, kimeibuka kitu kingine tena.
Sasa kwamba vipi kuhusu Rayvanny sasa naye kaachiwa? Ya, inavyosemekana ni kwamba wameachiwa wote.
Ya wote, kwa maana kama ni walihojiwa basi walikaa kwa muda fulani baadaye wameachiwa.
Sasa kwamba toa hiyo habari, sisi ndo tutajua tunamkandamiza nani, tunamwacha nani. Kwa sasa kwamba unaambiwa mchawi ni bando, kesho wai tu. Kwa sasa kwamba Makonda arudi, kwamba arudi utawala wake, mambo yaende chap chap. Kwa sasa kwamba tuambie tu Damange tujue linaloendelea, ila Wasafi kwamba ila Wasafi waone tu vile vile kukaa kimya kwamba wana wanasheria wakali sana. Na hivi Babu Tale na Mendez walienda, basi jueni hakijaribika kitu kabisa. Mwingine anasema kwamba hapo umebugi aisee. Mimi ni shabiki wa WCB lakini haipo hivyo. Sheria kama wamekosea wamekosea, haina Mendez wala Babu Tale. Wala wakifika huko hawana ukubwa wowote wala hawajulikani kwamba wala hawajulikani. Anasema kwamba wala hawajulikani kwamba wao ni wakina nani na hawana mabavu yoyote serikalini. Ila kama hawajawa na makosa basi itakuwa poa mno. Sheria inamfunga jaji mkuu, inamfunga investor mkuu, inamfunga Mo, inamfunga Bakhresa. Hakuna sheria hakuna sheria inayosema mtu yoyote maarufu basi itamwacha salama. Kwa sababu kwamba wewe usicheze kabisa na sheria.
Sheria inakula pande zote.
Sheria inamfunga mpaka jaji mkuu anayetoa hukumu.
Wote.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.